Rigathe Gachagua ako na nguvu kushinda William Samoei Ruto. Wakenya, inafaa tukue makini sana kwa hii siasa yetu humu nchini. Kwa nini nasema Rigathe Gachagua ako na nguvu kushinda William Samoei Ruto? First, Rigathe Gachagua ndiye alisaidia William Samoei Ruto kuingia Mount Kenya mpaka Ruto akapata 5 million votes in Mount Kenya. William Ruto alipata. Wakati Uhuru Kenyatta alikataa, akaambia watu wa Mount Kenya, huyu ni mwizi na ni mwizi ukweli. Akaambia watu wa Mount Kenya, huyu ako tu na mdomo tamu tamu na anadanganya watu, na ni ukweli, Ruto anadanganya watu. Na Rigathe Gachagua alijaribu juu chini, akasaidia William Samoei Ruto akapata uongozi through Kikuyu votes, through Mount Kenya votes. Na unajua ya kwamba Mount Kenya iko na counties 10. Out of 10 counties, Rigathe Gachagua alimsaidia William Samoei Ruto, kwa sababu usitudanganye ati Ruto aliingia Mount Kenya kitambo. Hapana, hakuna kitu kaa hiyo. Unaweza ingia mahali kitambo, ni ukweli, lakini kama viongozi wa hiyo area hawajakubali uingie hapo, hawajakubali ukue na uhusiano mwema na wale wa kupiga kura wa hapo, hawawezi kubali wewe mpaka wale viongozi wakubali huyu aingie hapo. Ya pili, Rigathe Gachagua sahi ako na nguvu kushinda William Samoei Ruto. Kwa nini nasema hivi? Rigathe Gachagua ako na 10 counties na yeye ana control hizo counties 10 zote yeye peke yake. Kaunti ya kwanza, nane ni zile counties ziko Mount Kenya, alafu mbili ziko nje. Zenye ziko nje ni Laikipia na Nakuru. Alafu usisahau pia Kajiado, kuna constituencies Rigathe Gachagua ana control. Wakikuyu ndio MPs huko Kajiado County. So zile counties ziko pale Mount Kenya, tuko na Nyandarua, tuko na Kiambu, tuko na Murang'a, tuko na Nyeri, tuko na Kirinyaga, tuko na Embu, tuko na Tharaka, tuko na Meru. Hizo ni nane zenye ziko wapi? Mount Kenya. Alafu zile za nje tuko na Laikipia na tuko na Nakuru. Na ukiangalia Laikipia, MPs wengi sana. Laikipia iko na constituencies ngapi? Tatu. Laikipia West, Laikipia East na Laikipia North. Na hao MPs wawili ni Wakikuyu, moja ndio Masai. Ukienda Nakuru, Nakuru iko na constituency mingi sana, lakini wale MPs wa hizo constituencies za Nakuru ni Wakikuyu. So mi kitu nawaambia Wakenya, Rigathe Gachagua bado ako na nguvu kushinda William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ako na kaunti saba. Kwa hizo kaunti saba, kaunti tatu ni marisasi kila siku. William Samoei Ruto ako na West Pokot, ako na Uasin Gishu, ako na Elgeyo Marakwet, ako na Nandi, ako na Baringo, ako na Bomet, alafu ako na Kericho. Unanielewa? Zile counties tunaweza sema watu wako na amani, kuna usalama, kuna security, ni counties nne peke yake.
Hizo zingine marisasi. Kericho iko sawa, watu wanaweza toka wapige kura. Bomet watu wanaweza toka wapige kura. Alafu remember, Bomet sio wote, si watu wote wana support William Samoei Ruto. Unanipata? Alafu tuko na Nandi, tuko na Uasin Gishu. Hizo counties nne ndio watu wanaweza toka wapige kura, lakini zile counties tatu, West Pokot, Elgeyo Marakwet na Baringo, my friend, ni risasi marisasi kila siku. So mi nakwambia, na hizo kaunti saba zote William Samoei Ruto ako na 2.7 registered voters. Na Rigathi Gachagua, according to 2022 IEBC data, IEBC list, ile data yao vile walipublish ni 5.7, 5.7 registered voters in Mount Kenya. Ukiangalia Ruto ako na saba lakini ako na 2.7 according to 2022. Sijaongeza zile za mass registration zilifanyika juzi. Alafu acha tuseme Luo Nyanza. Luo Nyanza iko na counties nne. Out of four counties, Luo Nyanza votes hazifiki hata 3 million. Alafu nasema ati nini nini. My friend, wacha nikwambie, Ruto anaenda nyumbani asubuhi na mapema. Ukiangalia Nairobi, Nairobi three quarter wanaimba one term. Three quarter wanaimba one term. So mi ile kitu nawaambia, this time round ndio Wakenya will break the record na itakuwa aibu sana kwa William Samoei Ruto. Mi yangu ni hayo tu. William Samoei Ruto ni one term president 2027 ni noma, akileta kichwa tunampeleka nyumbani, tunampeleka Sugoi bila kujua. Asanteni sana kwa majina, mimi naitwa William JAHOME, incoming MCA Lower Savannah Ward. Thank you very much.